Leo nataka nizungumze kitu. Kumekuwa na kitu ambacho mimi waga mara nyingi huwa kinanipa shida kidogo na kinanifanya nishindwe kuelewa. Yaani mtu kitu chochote anachofanya tangu watu walipojua kuna kiumbe anaitwa shetani, basi kila analolifanya ukimuuliza likiwa baya tu, ukimuuliza kwa nini umefanya hivi, anakuambia ni shetani. Kwa nini biashara yako haiendi? Ni shetani. Si kweli kila biashara ambazo haziendi kwamba ni shetani. Hapana, biashara zingine haziendi kwa sababu mfanyabiashara amekosa kuweka ubunifu kwenye ile biashara. Mfanyabiashara hana ubora kwenye vile vitu anavyovifanya. Sio kwamba kila biashara ambayo unaona haiendi kwamba basi hapa anakuwa ni shetani. Lakini watu leo hii ukimuuliza kwa nini umefanya hiki, anakuambia tu ni shetani, yani kirahisi tu. Na kwa sababu hiyo mambo yanakuwa hayaendi. Hebu acha leo nizungumze kitu na wewe. Acha kumsingizia shetani kwa kila jambo. Yaani sio kila kitu tu kiulizwa kwa nini? Ho, ni shetani. Leo hii hata mtu akichelewa ibadani unamuuliza, mpendwa, mbona wewe siku hizi unachelewa sana ibadani? Kila siku unachelewa kanisani. Kwa nini? Anakuambia ni shetani. Hivi shetani ndo alitakiwa aje kuogeshe wewe ili akuaishe kwenye ibada? Shetani ndo alitakiwa aje kupake mafuta wewe akuaishe kwenye ibada? Hebu tuache haya mambo. Wewe mwenyewe umechelewa kuamka, ndio sababu umechelewa ibadani. Lakini leo ukimuuliza mtu kwa nini umechelewa kanisani, anakuambia eti ni shetani. Wewe unalala na shetani. Shetani katoka wapi aje kukuchelewesha kwenye ibada? Hebu tuache hayo mambo. Umefika wakati Biblia inasema tumieni akili ipasavyo wala msitende dhambi. Chochote unachokifanya kifanye kwa ubora. Acha dhana ya kutaka kumsingizia shetani kila kitu. Kama umeamua kuwa wewe ni mama mfanyabiashara, unapika chapati, kanda chapati zako katika kiwango na katika ubora. Mteja akila akamlete na mwingine. Hivyo biashara yako ndo itakavyokuwa. Lakini sio unakanda chapati zimejaa michanga, hazina mafuta. Ukiulizwa unasema jamani ni shetani. Sio kweli. Shetani ndo alitakiwa aje kukandie wewe ngano. Shetani ndo alitakiwa aje kuwekee mafuta. Haya mambo hebu tuachane nayo, yanatupotezea muda. Sio kila kitu tuanze kumwimba mwimba shetani. Wakati mwingine tunampa kichwa tu shetani. Alafu wakati mwingine hata yeye mwenyewe anashangaa. Unajua wakati mwingine mtu anasema ni shetani, alafu shetani na yeye mwenyewe anabaki anamshangaa. Mpaka sasa jamani, huyu mtu kweli anajielewa? Mbona mimi niko mbali sana naye? Mbona yani wala hata sijamsogelea? Kwa hiyo tuache hayo mambo. Tutaona Mungu akitubariki. Amen.